Tundu lile lile la sindano tunapita pale, wanataka hawataki, lazima tupige.
Ndio. Ndio. Wapinzani wenu wanajinasibu mtakula nyingi katika siku ya leo.
Yani wajinasi, lakini sisi tumekuja kivingine kwa vile walivyotarajia.
Ndio.
Kiukweli, yani watanguka na pua. Lazima tuhakikishe tunakabiliana nao kwa 100% zote. Yani kama ni gadi ni gadi, yani kama ni nakonzi nakonzi. Yani hapa mwanangu hatumwachi mtu. Kwanza tuna watoto wadogo ambao yani wenye damu changa.
Kwa hiyo moja kwa moja mna imani kubwa kwamba mnaweza kwenda kupata matokeo katika mechi ya leo. Sawa, lakini ukitazama kikosi chenu kina wachezaji wengi wapya ndani ya timu yenu.
Yeah.
Hii haiwapi mashaka kwa upande wenu?
Unajua mchezaji anaposajiliwa yeye kazi yake ni yani kinachosubiriwa ni kufanya kazi tu. Wote wamesajiliwa na kazi leo ndio itaonekana kwamba wale ni wachezaji wa Simba Sports Club na ni halali kabisa. Watapambana ili mradi tuweze kuona kwamba je, wapi ambapo tunaweza kufika.
Mchezaji gani unatamani kumuona zaidi pale katika kikosi chenu leo akikiwasha?
Ahwa.
Nani?
Ahwa.
Bwana umetamka kama Mchina.
Unajua majina ya wachezaji wetu kidogo amekuwa ni magumu kidogo, lakini kiukweli ukiangalia falsafa zao wachezaji wa appearance wanazo kimuonekano tunaona kwa kweli leo kazi ipo.
Ndio.
Hata ile Simba Day walipambana, tumeona ametupa mazuri, japokuwa alicheza sio kwamba amecheza katika level inayotakiwa, ile ilikuwa ni friendly mechi na wamecheza kiwango cha kawaida tu, lakini leo kwa sababu wapinzani wanaona kwamba leo mchezo ule ambao aliocheza Simba Day basi ndio huo huo. Kwa hiyo leo wapinzani wanaona kwamba wanaweza kutupiga nyingi, hawawezi. Yaani kiukweli wasichukue yani kumuona mtu hivi kwa macho bana, mchezo ule mimi naweza kufanyaje akicheza katika siku ya siku ya dabi, kiukweli tegemezi lao kama watakuja na hilo watafeli.
Ndio.
Yeah.
Sawa, hapo hapo kwa upande wa timu yenu yupo Clatous Chota Chama, ametoka ndani ya Simba, sasa yupo ndani ya Yanga. Unamzungumziaje Clatous Chota Chama?
Mimi namzungumzia Chama kwamba si tulikuwa tunatafuta wahujumu uchumi na tumewaona, lakini kwa sababu wameondoka na uongozi wa klabu ya Simba baada ya kugundua kwamba kumbe hawa ni mamluki, basi wameona kwamba mikataba yao imeisha. Jamani, nyinyi muende makazi mazuri, katafute makazi sehemu nyingine ili maisha yaweze kuendelea.
Ndio. Kwa hiyo bwana Chama muhujumu uchumi.
Mhujumu uchumi. Yani yule ni mhujumu uchumi kwa sababu hata ukiangalia michezo yake yote, dabi zote tulizokutana na mtani, walicheza chini ya kiwango.
Ndio.
Kwa hiyo pia walikuwa wanawapa watu wengine sumu na mpaka sasa hivi hawapo. Kwa hiyo inaonekana ni muonekano mkubwa sana ambao umewaumiza mashabiki pamoja na uongozi. Viongozi wameonekana ni wabaya, lakini watu wakiangalia huku na huku, watu bado tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Mashabiki tunapigana na viongozi, viongozi wanapigana na mashabiki. Kwa hiyo leo tumeona kwamba wale waweze kuondoka na waweze kutuachia klabu yetu, na sisi bado tunayo, na wamekuja wachezaji wengine na leo watapambana. Yeah.
Ndugu yako amekuja hapa. Bwana, unaizungumziaje pia mechi ya leo? Bwana, wewe umekuja na design hii mwanzio, kaja na makoko katika siku hii.
Yeah.
Kwanza ni kwa nini kwanza ume design vazi lako hivi?
Mimi namjibia, huo ni uwekezaji wa bosi mkubwa barani Afrika namba 1. Unajua ukipata vinywaji vyenye msisimko barani Afrika, yani ni more passion, more orange, more Azam energy, more energy, sawa, na vitu vingine unakuwa unaweza kupata ladha nzuri zaidi.
Na umeweka ndevu hapo, nini siri?